Sana madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Baba kati ya mimba mwanafunzi mdogo sana, kaambiwa atoe lakini baba kagoma.
Ehe. Mwanamke mchawi mkubwa wewe. Yaani kukusaidia kote, kumbe unania kuniumiza asidi mmoja wewe.
Kulikoni? Mbona nipokea maneno makali kiasi hicho? Nimekukosea nini?
Unajifanya ujui eh? Unajifanya ujui? Ndio nini kuondoka na chupi yangu? Toka lini malaka valia na chupi? Kama sio chawi nini?
Ah, kumbe chupi. Sasa mimi niliondoka nayo bahati mbaya tu, chupi yangu ilikuwa imechafuka. Alafu nilikuwa na dili la haraka haraka, ningefanya nini? Ila sikuichukua kwa ubaya.
Hauna haya mwanamke wewe. Malaya mzima zinakushinda chupi za 2000 2000. Haya sasa ondoka na hiyo chupi, siitaki tena.
Ushaanza na wewe. Umeshaanza. Unaona mambo? Unaona?
Hapo ndo umejua kujiongeza shoga yangu. Haya ndo mambo ya kuongea na mimi. Lakini kabla ya yote shoga yangu, hizo hela ulizopewa, hebu kwanza kanunue nguo na chupi nyingi za kutosha shoga yangu.
Sawa, nitaenda kununua. Ila hutaki kujua story ilionikuta huko. Hutaki nikuhadisie alionikuta huko ya Mpemba?
Karibu shoga yangu, maana mara kwanza nimekupokea na maneno makali. Karibu boss lady.
Sasa hayo ndo maneno, nikaribishe kwanza. Hapo sawa, hapo nikupe hiyo ubuyu ulionikuta huko shoga yangu.
Oh,
Timbwili gani sasa?
eh,
Timbwili gani sasa?
oh,
Timbwili gani sasa?
eh.
Timbwili gani sasa? Timbwili, timbwili, timbwili.
Maliki.
Mzima?
Safi, mambo.
Vipi?
Samani, unaweza ukasaidia maji ya kunywa?
Sawa, usijali. Wewe ndo umekuja kuniroga. Mbona karoga kizembe hivi? Kizembe mwingine bwana.
Shoga yangu nilimchati, yani ila kama nimeokota tu. Hana maajabu wala nini. Basi sijatumia nguvu kubwa. Ndio maana akinitaga huwaga napagawa sana.
Shoga yangu, kumbe ekaeka zote jana zile unaenda kitonga, unaenda kuteleza tu.
Kitonga hiyo hatari. Kwanza yani ukimpandisha kwenye show anapenda mdomo wa juu kuliko wa chini. Sasa naanzaje kutumia nguvu nyingi?
Wacha wewe jana uinyonye, uinyonye, uinyonye.
Yaani kama ingekuwa ice cream ya ukwaju, ningeilamba mpaka nikachubuka mdomo. Yaani mpaka nikachubuka koo, yani nisile chochote. Ila anachonifurahisha kitu kimoja kwenye posho. Anatoa hela si mchezo.
Na wiki ijayo anakuja.
Ndio hivyo shoga yangu tena naye akija punguza mapepe, akija jiandae dada. Weka na vile vidude vyetu tunavyoviekaga vile. Si unaelewa mambo yetu. Achanganyikiwe, achanganyikiwe mchanganyi. Ka.
Naanzaje kuchelewa? Ila shoga yangu anachonichosha kitu kimoja. Kwenye show anapiga makelele kama mtoto mdogo hadi aibu. Ni vile tu nina shida, nitafanyaje sasa? Mimi nivumilie.
Usiniambie.
Hatari.
Makubwa na kazi zetu hizi.
Ndio ungekuwa wewe sijui ingekuwaje.
Ah, mimi nataka mchezo mchezo.
Ndasa, mimi naelekea barabarani. Kwa hiyo itazame ile chai ikichemka tu utaweka kwenye chupa, sawa?
Sawa mama.
Haya, nikuchukulie vitafunwa gani?
Mimi nichukulie vyovyote tu, maana mtakachukula nyinyi na mimi nitakula hicho hicho.
Mimi huwa napendelea vitumbua na baba yako huwa anapenda sana miogo. Sasa hapo inakuwaje?
Basi nichanganyie, chukulie mihogo na vitumbua.
Yaani unataka kuchanganya vyote? Hujataka kumbagua mtu yoyote hapo ulipo. Pia umeonyesha upendo kwa sababu umeenda sambamba na baba yako pia na mama yako. Kwa hiyo umeonyesha upendo wa hali ya juu, kutaka mmoja hapo wote kumbagua. Haya, ngoja nikuache basi.
Sawa mama mdogo.
Haya, ubaki salama.
Mama mjasiriamali huyo. Niambie mama mtafutaji.
Safi mambo.
Poa tu mzima, sijui wewe.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kama ni mzima. Hivi eke, mbona mimi msiwaelewi? Mnajua mnanikwaza eh? Kwani nyinyi mna mpango wa kunipa pesa yangu lini? Alafu mnakumbuka na wadai shilingi ngapi? Kuna siku mmekuja kuchukua samaki wa 1000. Alafu naona tu mnajisaulisha. Juzi mmekuja mmejiliza, nimeonea huruma, nimewapa na njia mmebadilisha. Nataka pesa yangu. Nioneeni huruma mwenzenu, msingi wangu mdogo.
Makubwa. Kwa hela gani unanidai na wewe? Unanidai mamilioni mpaka unanipigia kelele? Mpaka mate anataka kukauka.
Sawa, sijakataa kwenu ndogo, mimi kwangu kubwa, lakini hamjui tu jinsi gani ninavyonisaidia. Alafu kama ilikuwa ndogo kwa nini mlikopa? Si mngenunua kesh eh? Hivi nyewe wasichana wawili na kushindani shilingi 2000 kweli?
Basi bwana wewe. Shika, mambo yasiwe mengi.
Nipe hela yangu.
Shika yako.
Sina change.
Keep change. Baada ya kuchezea mwisho utakunywa maziwa.
Pesa zenyewe za mawazo alafu naleta mashauri. Muone kwanza.
Bena, vipi? Una tatizo? Mbona sikuelewi? Alafu hauko sawa. Niambie nini tatizo? Makubwa. Asubuhi yote hii.
Karibu Mariamu. Asante Chiku. Napambana mwenzako. Sawa. Nakuona. Moshi. Ah, niambie. Mariamu, rejesho leo nimelipata kwa tabu sana na ndio maana hata sitaki kwenda darasani. Hapa nataka niwapambanie wa samaki mpaka jioni nipate hela ya mzigo. Maana uko feri hata hapa shikiki ndugu yangu. Samaki wamekuwa bei.
Si bora sisi tuna biashara ndogo ndogo. Yaani hapa naaza wale wadangaji. Sijui kama ataweza kulipa mkopo, na hali hii ilivyokuwa ngumu, sijui hata kama ataweza kulipa mkopo.
Kuhusu hao wadangaji, hata usipate tabu ndugu yangu. Leo nimekutana na Rozi asubuhi, sisi anatoka wapi? Sio anaenda kudanga, sisi alikuwa anatoka wapi? Nilikuwa na muda 2000 yangu ya samaki, kanipa 5000. Na hisi alipotoka huko leo mambo mazuri.
Asikudanganye mtu. Mkopo bila biashara ni mateso tu, ila ipo siku rejesho litaapalia.
Kuhusu rejesho kumpalia mtu, linampalia mtu yoyote. Kwa sababu rejesho halina ufundi. Hapo kikubwa tu tuombeane basi.
Ni kweli, ukiwa huna biashara na ukiwa una mikopo mingi, ndipo unapojiweka katika wakati mgumu na kudhalilika.
Kuhusu kudhalilika Mariamu, hata tusiongee, hata sisi tunaweza tukadhalilika. Hapa kikubwa tu kumwomba Mungu atusaidie basi.
Ila sema kweli.
Vipi bwana unaondoka hujanywa chai na vitafunwa tayari nishatoka kununua?
Kuna wazo pale limenijia kidogo, kwa hiyo kuna sehemu naenda kulitafakuru kupatia mwafaka ili wazo lilonijia pale.
Jambo gani tena mume wangu? Na unaelekea wapi muda huu?
Muda huu naelekea Manzese kwa kina Maliki. Kuna maswala naenda kuzungumza nao.
Kuna tatizo? Au unaenda kuahirisha ndoa?
Hapana, ni maswala tu mazuri na yanaboresha hii ndoa itakayofanyika. Kwa hiyo mimi naomba tu mke wangu niruhusu niende basi.
Mume wangu, ungeniambia basi na mimi nikajua, au sistahili kujua?
Yaani sijakwambia kwa sababu mimi sitaki ushauri, eh? Mimi hapa ninayoenda kuyafanya ni maswala ya msingi kweli kuliko kawaida. Wewe cha msingi wacha mimi niende, alafu nikirudi ndo nitakwambia.
Haya, safari njema.
Yaani kwa utoto uliofanya ni lazima utakuwa ushagundulika. Wewe ulishindwa kitu gani hata kujiongeza kusema labda uende afu rudi tena baadaye?
Yaani Moza, mimi sijui hata nisemaje. Yaani nimejikuta tu nimefanya hivyo na sidhani kama hajanigundua.
Kwa ujinga uliofanya ni lazima kashakugundua. Wewe ulishindwa kitu gani jamani? Mbona nifanyia makusudi? Ah.
Sasa nifanyaje shoga yangu? Eh? Na mimi hapa nimevurugwa hatari.
Kwa sehemu nilofikia sina msaada tena na wewe. Nimechoka ndugu yangu.
Yajayo kwenye tamthilia ya Timbwili.
Mimi sina ushoga na wewe wala sina undugu. Tunajuana juu kwa juu tu. Sio, unanisikia? Tena kaa mbali na maisha yangu.
Yaani hawa madada wa mtaa wetu sijui ni kwa nini hawariziki. Eh? Maana kama mtu hakutaki, kwani ni lazima? Eh? Ni lazima. Alafu isitoshe mapenzi ya dawa wala hayadumu, basi nikwambie. Hayadumu kabisa.
Moza, ongea na huyu mpumbavu. Mimi sirogeki, nyumbani nimeaga. Na endapo kija kirejea tena, nitakachokuja kukufanya.
Sidhani, kwa sababu yeye mwenyewe anahitaji hili jambo liende haraka ili awe huru na mambo yake.
Ukiniona nione kama kituo cha polisi. Si unanielewa?
Asa sikiliza, kwa taarifa yako mimi sirogeki. Na kama kuna pesa umepeleka kwa mganga, tambua hizo hela zako zimekwenda bure, mpumbavu wewe.
Kusoma umegoma, una mimba, sema utafanyaje? Na kaka akijua takuchinja, sasa itakuwaje? Mikopo mtaani, ndoa mashakani, biashara mili yenu, vituko maskani, usaliti silani, asara nyumbani kwenu. Timbwili timbwili leo, timbwili jama, timbwili timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili timbwili leo, kuna visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, muombe Mungu salama, timbwili timbwili leo, ili timbwili jama, timbwili timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili timbwili leo, kuna visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, muombe Mungu salama. Shinikizo la wazazi, umeolewa tena, wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo cha machozi.